Shalom, shalom, shalom mtoto wa Mungu, natumai uko sawa. Natumai Bwana amekulinda, amekuhifadhi, amekuwa nawe hadi wakati huu. Kwa majina naitwa Onyango Erick, nimejaa na furaha kushiriki neno la Bwana. Maana Mungu anatujali sana. Mungu anatupenda sana na ako na mipango mema juu ya maisha yetu. Tunatazama kwamba ametulinda sana. Mengi yametokea, lakini Bwana ametupenda zaidi. Kwa hivyo ningependa nikutie moyo leo, nikuambie mtumainie Bwana. Katika hii mwaka, eka matumaini yako kwa Bwana. Tafuta wasia ya Bwana. Wacha Mungu akuelekeze. Somo ya leo ningependa uinue imani yako kwa Bwana. Uruhusu Mungu akuongoze. Uruhusu Mungu akubebe. Kuna msanii ambaye anaitwa Tumaini Akilimali. Ameandika kibao Mungu atubebe. Ni kitu cha maana sana. Nyi wengine wanaitazamia tu ni kibao, lakini kuna umuhimu Mungu akikuongoza, Mungu akikubeba. Hawezi kuwa mtu wa kawaida Mungu akikubeba. Wakati Mungu anakuongoza, maisha yako haiwezi kuwa maisha ya kawaida. Hawezi kulia kama vile watu wanalia. Hawezi kusononeka vile watu wanasononeka. Mwezi wa Januari itakuwa kama mwezi zile za kawaida, kama zile miezi zingine, maana Mungu anakuongoza. Mahali watu wanapitia magumu, Mungu anakuinua. Mahali watu wanakosa, Mungu anaruhusu upate. Mahali watu wanapata kuchanganikiwa na hali mgumu, Mungu anajidhihirisha. Tusome kitabu cha Petero wa pili, sura ya kwanza mstari ule wa 20 na 21. Maandiko yanasema, zaidi ya hayo lakini kumbukeni kwamba hakuna mtu yoyote awezaye kufafanua mwenyewe unabii ulio katika maandiko matakatifu. 21, maana hakuna ujumbe wa kinabii unaotokana na matakwa ya binadamu, bali watu waliotoa unabii wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Zaidi ya haya, narudia, zaidi ya hayo lakini kumbukeni kwamba hakuna mtu yoyote atawezaye kufafanua mwenyewe unabii ulio katika maandiko matakatifu. 21, maana hakuna ujumbe wa kinabii unaotokana na matakwa ya binadamu, bali watu waliotoa unabii wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hata kuelewa maandiko, kuna watu wengi sana wamejaribu kuelewa maandiko, lakini hauwezi kuelewa maandiko kwa mawazo yako mwenyewe. Hauwezi kuelewa maandiko kwa masomo yako mwenyewe. Hauwezi kuelewa maandiko hata ile fungu kidogo sana ile inasema Yesu alilia, Jesus wept. Hauwezi kuielewa kama hujaongozwa na Roho Mtakatifu. Kuna watu wanajaribu kutumia mbinu zao waweze kufafanua Biblia. Maandiko yanatueleza wazi, hauwezi kuelewa maandiko usipoongozwa na Roho Mtakatifu. Haijalishi mambo ya theolojia, haijalishi uzoefu wako, haijalishi miaka ambayo umekuwa kanisani, usipokuwa na Roho Mtakatifu hautaelewa. Maana kuna mambo ya Mungu na kuna mambo ya kibinadamu. Lazima uongozwe na Roho. Na hiyo cha mwisho kinatuambia hakuna ujumbe wa kinabii inatokana kwa mtu mwenyewe. Waandishi wote wa Biblia waliongozwa na Roho Mtakatifu. Walikuwa watu wa matabaka tofauti tofauti, walikuwa watu wa umri tofauti tofauti, walikuwa watu ambao walikuwa na taaluma tofauti tofauti, lakini Roho wa Bwana akawaongoza. Kuna wengine walikuwa na masomo duni, kuna wengine walikuwa wanaishi vijijini, kuna wengine walikuwa wanaishi mijini, Kuna wengine kama Luka, na wanatheolojia watakubaliana nami, hakuna mtu anajua ile siku Luka alimkubali Kristo, lakini Roho wa Bwana alitumia Luka akaandika vitabu viwili, kitabu cha Luka na Matendo ya Mitume. Roho inabeba mtu yoyote ambaye ananyenyekea. Walibebwa na Roho wakaweza kuandika vitabu ambavyo vimesimama wakati, zimepiku kila kitu, kila dhana, kila dini, kila historia, kila jiografia. Biblia imepiku, maana waliongozwa na Roho. Kuna watu wanaongozwa na mambo mengi. Kuna mtu hawezi kufanya kitu asipotumia kitu fulani. Kuna wakati tulikuwa na mkutano ya wafanyikazi mahali ambayo nilikuwa nafanya wakati fulani, naye kuna mfanyikazi mwenza alikuwa mtu ambaye anachangia sana, alikuwa amechangamka sana, alikuwa mtu ambaye anafurahisha watu sana, na tukakaa pale, alituchekesha sana, alikuwa kila kitu enda anachangia. Lakini hiyo mkutano ilifanywa ile hali yenye tulishinda mahala pamoja mchana yote. Wakurugenzi walikuwa pale, viongozi walikuwa mahali pale, tumekaa pale tunapanga mambo. Lakini vile muda ilikuwa inazidi, huyu jamaa pia uwezo wake wa kuchangia ilikuwa inadidimia. Wakati ulifika baada cha mchana, alikuwa amekuwa mtu mpole. Ikifika jioni alikuwa mgonjwa, alikuwa anakaa kana kwamba ni mtu mgonjwa. Nini inafanyika pale? Unagundua huyu ni mtu anachangamshwa baada ya kuvuta bangi, ndio inamfanya anakuwa mchangamfu, lakini baada imeisha kwa mawazo, anakuwa mtu ambaye hana ile nguvu, maana hiyo bangi ndio inambeba. Kuna mtu anaweza kulima shamba kubwa baada ya kutumia, lakini wakati ambapo ako soba hawezi kufanya lolote. Kuna mtu hawezi kutusiana, lakini akilewa ndio mdomo inakuwa ya kutusiana. Kuna mtu hawezi kufanya vitu fulani. Hata kuna wakati nilikuwa mahali nimetulia mahali, nikaona wamama ambao wanaenda kazi wamevaa vizuri sana, wanapitia kwa kibanda fulani. Nikauliza ndugu mmoja, nini naendelea pale? Akaniambia pale ni duka ya kununua dawa, dawa ya kuweka hapa chini ya kinywa. Na ni asubuhi, na niliona wamama kama watatu. Akaniambia kuna hata wengine wanakuja na gari. Nikagundua kuna watu siku yao haiwezi kuwa bora isipokuwa miadarati ndani ya mwili wao, maana miadarati ndio inawaongoza. Ni nini ambacho kinakuongoza? Ni nini ambacho hauwezi kufanya bila? Hata gari haiwezi kusonga bila petroli. Binadamu, kila mtu kuna kitu inamfanya anapata furaha. Kuna mtu mchana yake anasema asipovuta sigara hawezi kufanya lolote, kichwa kinamuuma, maana sigara ndio inamuongoza. Kuna mtu asipotusiana apate amani. Kuna mtu anaishi na ugomvi. Kuna mtu anakaa mtu asioelewa watu, maana kuna roho inamuongoza. Unaona ule kijana, ukisoma kitabu cha nafikiria Luka 8:30, yule kijana ambaye alikuwa anakaa pale makaburini, alikuwa ni kijana ambaye anajifunga nyororo, anaishi makaburini, maana mapepo ilikuwa inamuongoza, inamwambia mahala pazuri ni hapa makaburini. Kuna watu wanaongozwa na dhiki, kuna watu wanaongozwa na hasira na hamaki. Angalia mke wa Herode.
Mke wa Herode, Yohana Mbatizaji, anamwambia umefanya vibaya sana, umechukua mke wa ndugu yako. Badala mfalme atubu, anaenda pale anaambia mke wake, maana anaongozwa na ile roho ya chuki, anaambia binti yake ambaye alicheza vizuri sana. Baba yake akamwambia, binti wangu, unataka nini? Binti akasema, nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji kwa bakuli. Maana mama yake aliongozwa na kifo, aliongozwa na chuki. Angalia Jezebeli, anaongozwa na roho ya mauti, anataka tu kuangamiza. Kuna watu haswa hapa Kenya wanaongozwa na roho ya ufisadi. Mtu anafikiria asubuhi na mchana ataenda pale aibe wapi, ni wapi hajaiba, maana anaongozwa na ufisadi. Kuna watu wanaongozwa na ukora, anakaa pale anajiuliza, nitalaghai nani? Nitalaghai wapi? Maana anaongozwa na roho ya ukora. Kuna watu wanaongozwa na roho ya kijeli, anataka kijeli tu, asipokijeli ajihisi kwamba ako sawa. Kuna watu wanaongozwa na kiburi, anataka unamwambia usifanye hivi, ndiye anataka kufanya hivyo, maana anaongozwa na roho ya kiburi. Kuna mtu anaongozwa na mafunzo potovu, zile ndo zinamuongoza, zile zinamwambia usioe, ukitaka kutumikia Bwana usioe. Na kitabu cha Timotheo wa kwanza mstari wa 4 inatuambia mafunzo kuhusu kutooa ni mafunzo ya mapepo. Kwa hivyo unapata kuna roho inafundisha watu. Unaongozwa na nini? Msanii, unaongozwa na nini? Unaongozwa na uwepo wa Bwana ama unaongozwa na fasheni? Unaongozwa na Mungu ama unaongozwa na mbinu ambazo ziko wakati huu? Unaongozwa na roho ama unaongozwa na fikra zako? Nani anayekuongoza? Nani anayekubeba? Ni roho gani iko ndani yako? Uko na roho ya msamaha ama uko na roho ambaye inalipiza kizazi? Ni roho gani inakuongoza? Kuna makanisa hawaongozwi na roho wa Bwana, ndio maana wanatafuta mbinu za kibinadamu kujaza kanisa, maana roho iko mbali nao. Wanatafuta wale wasanii ambao ni hawana utovu wa nidhamu. Wale ndio pale unawatafuta wakuvutia umati, maana umesahau kuongozwa na roho. Watu waongozwi na roho, hata kuteua viongozi. Yesu aliongozwa, ndio maana alichagua mitume 12. Alikuwa baada ya kuomba, lakini wewe unateua tu kulingana na mifuko, wanaharibu kanisa. Unaongozwa na nini? Nilikuwa nasoma storia moja, kisa ambacho kiliniudhi. Yule ambaye anaitwa Mahatma Gandhi alikuwa ni mtu mashuhuri sana katika historia ya dunia. Sasa alikuwa mwanafunzi wa dini, anasoma dini tofauti tofauti. Akakuja akaona dini halisi ni Ukristo, akaenda kanisani. Wakati alifika pale, akakutana na yule mshemazi.
Ule mshemazi akamtazama vile amevaa kihindi, akamwambia wewe umesahau njia, siuende kwa kanisa ya Wahindi. Akajiuliza, kwani mnanibagua kanisani? Kama unanibagua basi acha nirudi kwa Wahindi. Na hivyo ndo alipoteza huyo jamaa. Nikaanza kujiuliza, huyo binti angemkubali, angempokea na heshima, Ukristo ingekuwa na nguvu aina gani? Mahatma Gandhi angekuwa mhubiri wa Kristo. Kama alivutia watu na filosofia, angevutiaje watu kwa mambo ya Mungu? Na mlinganisha na Apollo. Apollo vile alielekezwa, aliweza kufanya kazi kubwa kwa ufalme wa Mungu. Maana yule ambaye anateua anaangalia sura ya binti, anaona ni mrembo, anamwambia wewe kuwa asha leo. Lakini roho wa Bwana haiko ndani ya huo asha, ana hiyo mvuto. Unaongozwa na nini kuteua? Unaongozwa na nini? Lazima tujiulize ni jambo gani inayotuongoza. Kuna mbinu zinafanywa. Ukiangalia hata ma crusade, unaona hii ni mawazo ya binadamu. Zile vitu zinafanyika kwa hiyo jukwaa ni mawazo ya kibinadamu. Na utashangaa wanafanya crusade kubwa na hakuna hata nafsi wamemleta kwa Bwana. Inakuwa ni kama marketing strategy, ni kama watu wawatambue. Kwa nini leo naangazia kuongozwa na Roho Mtakatifu? Maana Roho Mtakatifu ndiye anaongeza kanisa. Kuna majengo zinaendelea, miradi ya majengo, lakini hizo majengo zinakuwa ni empty. Maana si binadamu anajaza kanisa, ni Roho wa Bwana ndiye anajaza kanisa. Wandugu wanaanguka mbele, nyuma, kila mahali, maana waongozwi na Roho wa Bwana, wako na mawazo ya kibinadamu. Kuna kanisa ya Galilaya, kanisa Samaria, kanisa ya Yudea. Hizo kanisa maandiko inasema waliongozwa na Roho na wakakuwa na nguvu. Kanisa ndio ikuwe na nguvu, lazima tuongozwe na Roho. Si sheria itafanya kanisa ikuwe na nguvu, si mila na itikadi, si zile sheria za Musa, si kufuata Sabato, si kufuata zile vitu. Biblia inasema wazi kwamba wale ambao wanaamini kwa hizo sheria hawatambui Kristo. Kanisa inawekwa nguvu na Roho Mtakatifu na idadi yao inaongezeka kupitia Roho Mtakatifu. Tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 9:31. Biblia inasema wakati huo kanisa likawa na amani popote katika Yudea, Galilaya, Samaria, lilijengwa na kukua katika kumcha Mungu na kuongezeka likitiwa moyo na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo haya makanisa yaliongezeka, haya makanisa yalikuwa na nguvu, haya makanisa yalikuwa na ushawishi wakati wao, maana yaliongozwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio siri ya Kristo. Hiyo ndio siri ya watu wa Mungu. Ukiongozwa na Bwana unakuwa na nguvu. Maandiko yanasema kitabu Cha Danieli, nafikiria ni 3:10, kwamba wanaomjua Bwana watakuwa na nguvu, wanaomjua Mungu wao watakuwa na nguvu na watafanya miujiza. Them that know their God shall be strong and do exploits. Na unajua Mungu na Roho ni moja. Kuna utatu wa Mungu. Hiyo ni somo ya theolojia ambayo ukikaa chini tunaweza kukufunza vile Mungu, Yesu na Roho Mtakatifu ni moja. Kwa hivyo makanisa haya yalijengwa na waliongezeka, maana walitiwa moyo na Roho Mtakatifu wa Mungu. Roho Mtakatifu wa Bwana akiongoza watu watakuwa na matunda ya Roho Mtakatifu. Watu hawana matunda ya Roho Mtakatifu, hata maaskofu, hata mitume, hata wale watu ambao wanaeneza Injili, evangelist, hawana roho. Wachungaji hawana roho, walimu wa neno hawana roho. Ndio maana leo mtu ako kwa televisheni, kesho ako kwa sakata, maana roho haiko ndani yake. Nataka tu tuone, ukiwa na roho unafaa ukuwe na matunda. Roho lazima itoe matunda. Hawezi kuwa na roho na una matunda ya Roho Mtakatifu. Lazima ukuwe na matunda ya Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Wagalatia 5, ni kitabu ambacho kinanitia moyo sana. Wagalatia 5:20, lakini matokeo ya kuongozwa na Roho ni upendo. Kwa hivyo ukiongozwa na Roho lazima ukuwe mtu ambaye anapenda watu. Kuna yule ambaye alikuwa mfanyikazi wa hekalu wakati wa Ahabu na Jezebeli, anaitwa Obadia. Obadia, Jezebeli anaamuru manabii wa Mungu waangamizwe, lakini yeye pale anaficha manabii, anawagawa kwa vikundi, vikundi mbili za 50-50, anawapea lishe, anawapa maji, anahakikisha watumishi wa Mungu hawaangamii, maana amejawa na upendo, anaongozwa na Roho. Ukiongozwa na Roho, mwingine akiumia utasikia uchungu, mwingine akikosa utasikia uchungu, ndugu yako akipotea utasikia uchungu, mwenzako akiwa mgonjwa utahisi hiyo mzigo, maana umejawa na upendo. Kama Obadia anakaidi amri ya mfalme, anaficha manabii 100, anawalisha, anawapa maji, anaweka pale mahali ambapo hawezi kupatikana, anachukua ile risk, maana amejawa na upendo. Wakristo tumepungukiwa na upendo, ndio maana tuko na hizi shida. Ufisadi iko maana watu hawana upendo. Maana ukipenda watu hautakuwa mtu ambaye anajikita katika ubadhirifu wa fedha. Wakati ambao uko na upendo, hawezi kuwa mtu ambaye ni una. Yesu akasema penda Mungu na moyo wako wote. Wakati ambapo hautapenda Bwana, ndio utaenda pale uanze kutafuta uchawi, mambo ya ushirikina, maana hauna upendo. Ukipenda Bwana utaangalia matakwa ya Mungu, hautataka kumkosea Bwana, na vile vile pia utapenda jirani yako jinsi unavyojipenda. Kwa hivyo mtu ambaye anaongozwa na Roho ni mtu wa upendo. Mtu wa upendo si mtu mfisadi. Mtu ambaye amejaa na upendo si mtu ambaye ako na ukora. Unatapeli watu kisiasa usiku na mchana, unawatapeli, unaenda pale unawabomolea manyumba zao, maana hiyo ardhi uko na mpango, hauna upendo. Hata siku hizi inahuzunisha sana ufisadi ambayo iko kwa makanisa. Hata juzi kuna migogoro katika muungano ya Waislamu inaitwa SUPKEM. Wako na Vikundi viwili. Kuna mmoja anasema mimi ndo mwenyekiti, mwingine pia anasema huyu ndo mwenyekiti, huyu ni mtapeli, huyu ni mwizi, huyu alifanya nini, huyu alifanya nini. Hata kwa Kristo ukiangalia Methodist, ukiangalia SDA, ziko na masakata ya ubadhirifu wa fedha, maana hauna upendo. Watu wanajinyima waeneze habari njema, wewe pale unaiba ujifaidi mwenyewe. Upendo, furaha. Ukiongozwa na Roho lazima ukuwe na furaha. Ndio maana Biblia inatuambia tufurahi katika kila wakati, katika kila hali tunafurahia, maana tuko na Roho wa Bwana. Daudi kijana yake anagonjeka, anagonjeka, Daudi anafunga, Daudi anaomba, kijana anaaga, Daudi anaitisha chakula, anakula na anafurahia, maana amejawa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wa Bwana inakupa amani, inakupa furaha, inakupa uvumilivu. Ukiongozwa na Roho unakuwa mvumilivu kwa mke wako, unakuwa mvumilivu kwa watu. Si kila mtu ako kwa level yako. Unakuwa na uvumilivu. They are in their process. Lazima ukubali, anajifunza. Wewe umekuwa supervisor leo, unapiga kelele, una shout, na we ni ndugu. Sikuwa na uvumilivu, itachukua muda ndio huyu mtu apate ile maarifa na uzoefu ambaye inahitajika. Unapata ndugu ana uvumilivu, siwache huyu ajifunze. Yesu alikuwa mvumilivu sana. Kwa miaka 3.5 anavumilia watu, anawakuza. Lakini makanisa siku hizi hatuna uvumilivu, hatutaki kukuza watu, hatutaki wakuwe pale, wakuwe watu wa maana. Unataka tu akuje pale akae, wewe ndio madhabahu ni yako. Fundisha watu na ukuwe na uvumilivu, na watakuwa wakakamuvu. Wema, ukiwa na Roho Mtakatifu unakuwa unapenda wema, unakuwa unapenda wema. Wema ni kutojihusisha na dhambi. Wema ni kutojihusisha na mambo ambayo itakufanya mkosee Mungu. Lazima upende wema. Fadhili, fadhili za Bwana ni za milele. Lazima udhihirishe fadhili ukiwa mtu ambaye anaongozwa na Roho wa Bwana. Uaminifu, lazima ukuwe mtu mwaminifu. Ukiongozwa na Roho utakuwa mwaminifu. Maandiko inasema ukiwa mwaminifu kwa mambo machache, mambo madogo, Mungu atakuamini kwa mambo makubwa. Kuna wandugu, hiyo maisha yao ya kutokuwa waaminifu inawazuia Mungu kuwabariki. Maana kama huwezi kuaminika kwa mambo madogo, Mungu hawezi kukuamini kwa mambo makubwa. Roho Mtakatifu wa Bwana akikuongoza utakuwa mwaminifu. Utakuwa mwaminifu kwa talanta ambayo amekupa, kwa wito ambao amekupa. Hautalaghai watu kwa madhabahu, hautatumia mbinu ya kulaghai watu. Unakuwa mwaminifu, Mungu akuinue. Cha maana pia upole na kiasi. Upole na kiasi. Hii inaitwa self control. Lazima uweze kujidhibiti. Mahali watu wanalewa, jua asili yako, jua wito wako. Mahali watu wanafanya unafiki, kataa kupatikana pale, maana wewe unajua nafasi yako katika ufalme wa Mungu. Hakuna sheria inayoweza kupinga mambo hayo. Hakuna sheria itapinga mtu ambaye anaongozwa na Roho wa Bwana. Roho akikuongoza Utajua cha kusema, utajua cha kuvaa, utajua cha kuona, utajua cha kukula, utajua cha kukunywa, wakati Roho anavyokuongoza. Kuna mtumishi wa Mungu ako pale town, miaka nenda miaka rudi, anahubiri tu watu, ni wa asilia Nigeria, anahubiri makanisa. Kitu ambacho anahitaji, ambia washirika wake, ongozweni na Roho Mtakatifu na nyinyi wenyewe mtajijulia. Siwe kazi yako kusema huu mchungaji ni mnafiki, huu mchungaji ni mbaya. Waambie tu waongozwe na Roho, na Roho atawaelekeza. Roho wa Bwana atakuelekeza. Roho ataruhusu uende kwa mchungaji ambaye ni mlaghai, maana kuna ile inaitwa the spirit of discernment. Wakorintho wa kwanza 12. Kuna ile roho ya kukuwezesha kujua mambo. Wakristo wanalaghaiwa maana hawana hiyo roho. Roho anakueleza, atakuongoza kanisa nzuri, atakuongoza ibada nzuri, atakuongoza mahali ambapo uwepo wa Bwana iko. Unahitaji tu Roho wa Bwana akuongoze. Haufai kuambiwa tu mchungaji sijui anatumia nguvu ya giza. Roho wa Bwana ndiye atakwambia. Kuna mahali pengi nimeenda wakati ambapo niko na mfungo, pengine niko pale mjini, nasema acha leo niende kwa ibada huyu. Nikienda pale, kuna mahali Roho ananiambia hauko salama, toka hapa. Na ukiangalia zile vituko zinaendelea kwa hiyo madhabahu, sarakasi inavyoendelea, unasema kweli Roho ulinionya. Roho atakuongoza. Utajua ukiongozwa na Bwana, utajua mlaghai, utajua watu wanalaghaiwa kwa mashamba, watu wanalaghaiwa kwa mapenzi, wanapata watu ambao wanawapeleka kaburini kabla wakati wao, maana waongozwi na Roho wa Bwana. Watu wanaingia kwa biashara, wanakadaria hasara, maana waongozwi na Roho wa Bwana. Watu wanafanya vitu ambavyo vinawafanya wajute, maana waongozwi na Roho wa Bwana. Ni nini kile ambacho kinakuongoza leo? Mpendwa wa Bwana, ongozwa na Bwana. Kabla uingie kwa mahusiano, ongozwa na Bwana. Kabla uwekeze kwa biashara, ongozwa na Bwana. Kabla ufanye hata kosi. Unajua kuna watu, unapata mtu ako na shahada kama 5, kama 6. Unamuuliza hizi zote ulikuwa unafanya nini? Na gani moyo wako iko hapo? Anakuambia hata hakuna. Huyu mtu ni mwanasheria, huyu mtu ni mwanahabari, huyu mtu sijui amefanya mpaka piloting, rubani. Mtu wako na taaluma kama 6. Unaona hii ni mchanganyiko wa maisha, maana hajaongozwa na Roho. Wakati unaongozwa na Roho, anakuelekeza kwa taaluma moja na unabobea katika hiyo nyanja. Kuna siku Murkomen alikuwa na kijeli gavana wa Siaya, Orengo, anamwambia kwa masomo anifikii, maana hata hana masters. Lakini ukiangalia katika mambo ya kisheria, Orengo ako mbali sana, maana ameng'ang'ana kwa laini yake. Wakristo wanajaribu, wanapata tapatapa kila mahali, mara waongozwi na Roho. Unapata mtu leo anafungua hoteli inaanguka, kesho anafungua hii, kesho anafungua hii, maana uongozwi na Roho. Alafu mwishowe unaanza kusema Mungu hanipendi, na kumuhusisha Bwana, hakumwalika Mungu, hakuongozwa na Roho. Unafanya harusi kubwa, watu wanasherekea miezi kadhaa, mnaachana. Unaulizwa mlipatana vipi? Haikukuwa ya kiungu, hamkumuhusisha Bwana katika hii mahusiano. Husisha Bwana kwa mambo yako, ongozwa na Roho wa Bwana, maana mahali Roho iko, iko mafanikio.
Mahali Roho iko, iko upendo, iko amani, iko faraja, iko nguvu, iko umoja wakati Roho anapatikana. Baba, katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu wa Bwana, tunakualika katika maisha yetu, tunakualika katika vitu vyetu vyote, tunakualika katika ndoa zetu, tunakualika katika mipango yetu, tunakualika katika Bwana chochote kile ambacho tunafanya. Roho Mtakatifu wa Bwana, chukua ushukani, tuongoze, utulinde, vile ulimlinda mtumishi wako Daudi, vile ulimuongoza Bwana Ezra, na mkono wako ikakuwa juu yake na akapata ufanisi kwa chochote kile alichofanya. Bwana, tunaomba siku ya leo, Roho Mtakatifu wa Bwana utuongoze, ututawale katika jina la Yesu tuomba na kuamini, amen. Natumai kutoka leo utakubali kuongozwa na Roho wa Bwana na hautakuwa na majuto. Kuona video hii na vinginevyo viko pale YouTube. Ningependa nikualike pale YouTube. Ningependa share, ambia watu jambo njema ambayo inaendelea mahali hapa. Ningependa niende live, na live inataka tu 50 subscribers. Endo waambie watu watazame hii video, wa subscribe kwa hii video, na tutaenda live na tutaweza kujadiliana moja kwa moja na utabarikiwa sana. Ningependa niende live, lakini ni wewe na kuongojea. Subscribe kama huja subscribe, like kama huja like, comment kama huja comment, na utabarikiwa sana. Wale ambao wanasema mwaka huu anataka kusimama na hii huduma, milango imefunguliwa, umekaribishwa sana. Unaweza kutuma mchango wako kupitia Mpesa 0725 102 528, 0725 102 528. Niruhusu nikuambie tuko na shule ya theolojia inaitwa Mount Moriah Theological College, imesajiliwa. Usiachwe nyuma. Tuko na diploma na certificate, inaenda kwa miezi 9 diploma na certificate miezi 6. Bei ni bei ya mtu wa kawaida. Kuna watu wanasoma, usiachwe nyuma. Nitumie barua pepe mountmoriahcenter@gmail.com, niandikie tu jina lako mountmoriahcenter@gmail.com, ama nitumie rafa, nipigie simu 0725 102 528. Hiyo pia namba ya WhatsApp. Ukiniandikia tu jina lako nitajua na nitakutumia maarifa, ufahamu na maelezo zaidi, na utabarikiwa sana. Tuko katika soko ya MUKURU ya Reli, kando ya shirika ya reli ya pale Donholm. Iko soko, iko na lango kubwa ya kijani kibichi. Kuja moja kwa moja, chumba ikiwa 245, 245, na tutaweza kuwasiliana na kusemezana na utabarikiwa sana. Nakupenda sana sana, na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi itakuwa bora sana tukiungana tena katika makala mengine, maana Mungu anaachilia somo ambao usiachwe nyuma. Inasema enjoying the fruit of your labor. Umeng'ang'ana sana, lazima ukule matunda. Umeng'ang'ania watoto wako sana, hawatakufa kwa Airbnb. Enjoying the fruit of your labor. Hiyo ndio somo ambayo Bwana ameachilia, na ningependa sana sana usikae mbali, maana Bwana anataka kutubariki. Kwa hii mwaka ni mwaka ya mpenyo. Hii mwaka ni ya kufanya vitu ambavyo si vya kawaida. Hii mwaka ni ya kupiga hatua, na tutaweza kupiga hatua tukifanya vitu ambavyo tunaongozwa na Roho. Ukifanya vitu vyako utashindwa. Gamaliel aliambia wale wakuu wa sheria au majamaa, kama ni kazi ya Bwana amuwezani, haiwezi kusimama, maana nguvu inatoka juu mbinguni, ni nguvu haiwezi kushindwa na nguvu za binadamu. Nakupenda sana sana. Mungu akubariki, Mungu akuhifadhi, awe nawe hadi wakati mwingine. Mungu akujali. Masala.